E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na aliyekuwa mme wa Esma Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Msizwa, yule ambaye alifanya bonge moja la harusi kina Diamond Platnumz wakatoa mazawadi mengi kweli kweli. Mchizi akatoa zawadi ya gari kwa Esma Platnumz. Mambo alikuwa ni mengi kweli kweli, lakini baadaye Esma alikuja kudai kuwa ile gari mchizi bwana kumbe alikodisha ili kuja tu kufanya mambo ya kiki na nini pale kwenye harusi, kitu ambacho Esma alimind kweli kweli na kudai kuwa aliaibisha sana familia kwa sababu akasema wao kwenye vitu kama hivyo hawafanyagi hayo mambo ya kiki. Lakini Msizwa alienda kuazima gari ili kuja kumlizisha mwanamke wake pale kwenye harusi, onekane kuwa amepata bwana tajiri. Haya bwana, yalikuwa ni mambo ya kale. Sasa habari ambayo ipo kwa sasa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Msizwa yuko huko South Africa ambako bwana mchizi amepata majanga. Mchizi amepata majanga ambako tunafahamu huyu Msizwa toka awali alikuwa yeye anaishi South Africa, lakini pia alikuwa na biashara zake pia ambazo anaziendesha hapa Tanzania. Hata Esma Platnumz alikuwa ni mke wa pili kama sikosei. Mke wa kwanza alikuwa ni wa huko South Africa. Esma Platnumz akawa mke wa pili. Unaona bwana. Kwa hivyo jamaa alikuwa na miji miwili, South Africa pamoja na huku Bongo. Sasa siku ya jana Msizwa bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video akiwa anatoa taarifa juu ya majanga ambayo yanaendelea huko South Africa, maforeina kukamatwa na kurudishwa makwao. Unaona bwana, so akawa anatoa habari ambako ilikuwa ni Durban, akasema kuwa yeye ametoka Johannesburg, amekwenda Durban ili kuangalia nini kinaendelea huko, na akawa anatoa ripoti kuhusiana na kila ambacho kinaendelea. Anasema ni kweli kabisa watu wanakamatwa na wanapelekwa sehemu ili waweze kurudishwa makwao. Sasa akiwa pale anatoa hiyo taarifa kama mwandishi wa habari, sangape bwana na yeye asizolewe, asisombwe, akakamatwa pia na maaskari. Yani aliyekuwa anatoa habari juu ya watu kukamatwa na yeye vile vile akakamatwa. Sasa nadhani hebu tuangalie hizi video ambazo zimepostiwa hapa kuanzia alivyokuwa anatoa habari mpaka ilivyofikia hatua na yeye akakamatwa vile vile.
E bana, kwa majina naitwa Msizwa Sio. Nimekuja Durban kama unavyoona, polisi ni wengi wamekuja kuchukua raia ambao wanatoka nchi tofauti. Hao kama unavyoona basi linatoka hilo. Hao wote ni wageni ambao wanapelekwa kambi kutokana na hizi fujo ambazo zimetokea au bana. Basi la kwanza hapo limejaa, na kuna basi lingine, nadhani kuna basi lingine litakuwepo liko kule chini linachukua wageni linapeleka kambi. Lakini sija confirm kama ni kambi au sehemu gani ambao wanapelekwa ambao watakuwa kwa safety. Mimi hapa nipo hapa Durban kukupa hizi ripoti ni za kweli. Sio ripoti ambazo watu wanapeana ambazo sio za kweli. Mimi nimetoka zangu Johannesburg nimekuja mpaka Durban kutoa taarifa za kweli. Hizi taarifa nazotoa za kweli na nimekuja katika tukio ambalo linaonekana kwenye mitandao na lina trendi ile niliyosema wale madada wanapigwa tear gas, wanapigwa rubber bullet au vibana. Nimekuja kushuhudia mimi mwenyewe na kweli nimewaona ndugu zetu hapo pale wamekaa, kuna sehemu wamekaa wamejibanza ili kupata amani yao ya moyo. Wanaona kama pale ni sehemu nzuri ambao wao watapata amani. Sehemu zingine ambazo wanaanza kukaa majumbani kwao wanaingiliwa, au sehemu zingine za biashara ambao wanaenda kufanya biashara wanaingiliwa. Pale wamechagua sehemu moja mzuri ambao wanasema itakuwa safety na serikali itawasaidia. Lakini ni kweli nimeona basi kuna basi nyingi sana zimeletwa na serikali ili watu wapande kwenye mabasi wapeleke sehemu ambayo serikali wanawataka. Unaona kama mabasi mengine yale kule, unaona kama unavyoona basi zile kule nyingi, basi zile zote zile nataka zichukue wageni ziwapeleke sehemu ambao wao wanataka au vibana. Nikiripoti kutoka hapa Durban, Msizwa Sio, chao.
Wabongo kama tunavyofahamu. Baada ya hili tukio kuwa limemtokea MSIZWA, maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja ameongea lake. Ukizingatia tena MSIZWA na Esma Platnumz wameshaachana, basi unakuta kuna zile kama wanaona yani ni kama wanafurahi hivi mchizi kupatwa na hilo janga, hasa wale ambao ni mashabiki wa Esma Platnumz. So kama ambavyo tumetoka kutazama, unaweza ukaona jinsi ambavyo mchizi alisombwa pia baada ya kuwa amekutwa pale na maaskari akiwa anatoa hizo taarifa. So hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi. Huyu akaja akasema ila wachambuzi jamani, wamekuwa ni wengi. Huyu akasema kwamba huyu mchambuzi kimemkuta. Huyu akasema kwamba hatari dadangu, sio poa. Anasema sisi tupo tu tuna zoom tu. Huyu akaja akasema so complicated I say. Huyu akaja akasema, anasema Zari nimemuona kwenye basi na wanae. Zari nimemuona kwenye basi na wanae. Huyu akasema kwamba Zari na wanae wote ni wa South Africa na wanajulikana na wanajulikana na wanajulikana wao ni wa South Africa. Ni wa South Africa. Lakini pia isitoshe wanajulikana, Zari na watoto wake wanajulikana Afrika nzima. Huyu akaja akasema wanawapeleka Uganda au watoto watashushwa Tanzania. Huyu akaja akasema ila we ni mkorofi kweli kweli, eti Zari umemuona kwenye basi. Kwa sasa kwamba wanakuhusu nini? Anasema angalia kula yako mjane wewe. Hawa ni timu Zari, hawa korofi hawa. Yakasema haitakusaidia chochote. Yaani ukiwa mgeni sehemu na wanao mnafukuzwa. Anasema haitosaidia chochote. Anasema yani ukiwa mgeni sehemu na wanao mnafukuzwa. Okay. Yakasema pia kwamba amesema haja confirm kama itakuwa kambi au la. Ko kaenda kuconfirm huko. Anasema hope tutajua kama ni kambi au la. So hapa anasema eti MSIZWA amedai kuwa haja confirm kuwa hawa wanaokamatwa wanapelekwa kambini au la. So huyu hapa anasema kukamatwa kwa MSIZWA manake sasa ndo kutatu rejesha taarifa kuwa je, huko anakopelekwa ni kambini au la. Huyu akaja akasema kwamba da, ila wewe umenichekesha sana. Watu hapa wamecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kinachokufurahisha hapo ni nini? Tuliza komu. Haya. Huyu akasema kwamba sio vizuri hivyo. Huyu akasema kwamba alienda kufanya nini huko jamani? Huyu akaja akasema alienda kutoa ripoti kama ripota. Huyu akasema kwamba kiherehere tu, kaacha kuuza zake nguo zake dukani, akaja kukumbana na kisanga. Anasema alifikiri jina litambeba.